Timu wawakilishi wa bara la Afrika zimeanza vyema kwa kuonyesha ushindani mkubwa katika mashindano ya Kombe la Dunia kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 yanayoendelea nchini Chile. Timu hizo za Afrika zinazoshiriki michuano hiyo kwa mwaka huu ni Nigeria ambayo ipo kundi A, Guinea ya Conakry iliyo katika kundi B, Mali kundi D ikiwa imepangwa na timu za Ubelgiji, Honduras na Ecuador. Timu nyingine ni Afrika Kusini ambayo yenyewe ipo kundi E ikiwa pamoja na timu za Costa Rica, Korea Kaskazini na Urusi. Nigeria ambao ndio mabingwa watetezi wa michuano hiyo iliyofanyika katika Falme za Kiarabu mwaka 2013, Jumamosi wameiduaza timu ya taifa ya Marekani kwa kuitandika magoli 2-0, goli la kwanza likifungwa na Chukwudi Agor katika dakika ya 50 kabla ya Victor Osimhen kupigilia msumari wa mwisho katika dakika ya 61, ambapo magoli yote hayo mawili yalidumu hadi mwisho wa mchezo na kuweka hai matumaini ya Nigeria kuelekea ubingwa msimu huu. Timu nyingine ya Afrika iliyowakilisha vyema ni kutoka taifa la Guinea ambayo yenyewe imeshangaza ulimwengu baada ya kugoma kufungwa na Uingereza kwa kuilazimisha kutoka nayo sare ya goli 1-1, ambapo baada ya Uingereza kutangulia kwa goli 1-0 ambalo lilifungwa na mshambuliaji wake Kellen Hines katika dakika ya 61, Guinea walirejesha goli hilo katika dakika 76 kupitia Bangura Nabi. Katika michezo iliyofanyika jana, timu ya taifa ya Mali imeondoka na pointi moja baada ya kutoka sare ya kutofungana na timu ngumu ya taifa ya Ubelgiji katika mchezo uliofanyika kwenye uwanja wa Fiscal de Talca wa mjini Talca, kilomita 255 kusini mwa mji mkuu wa Chile, Santiago. Wawakilishi wengine wa bara la Afrika, timu ya taifa ya Afrika Kusini wenyewe wanacheza mechi yao ya kwanza leo dhidi ya Costa Rica, mtanange ambao utakaochezeshwa na Mohamed Yakubu wa Malaysia katika uwanja wa manispaa ya Concepcion mjini Concepcion. Kutoka katika dawati la michezo la kimataifa, mimi ni Musa Kipanya wa Channel 10.